Moja ya taarifa kubwa iliyochukua nafasi hapa nchini leo Jumatano Agasti 30, 2023 ni mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri yaliyofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan sambamba na mabadiliko ya makatibu wakuu wa wizara mbalimbali ndani ya serikali anayoiongoza. Hii si mara ya kwanza rais kufanya mabadiliko, yaani kuteua au kutengua wasaidizi wake kwenye nafasi mbalimbali, lakini uteuzi uliogonga vichwa vya wengi na kutengeneza mjadala mkubwa kwa sasa kuanzia kwenye vyombo vya habari, mitandao ya kijamii na kila kona ni uteuzi wa naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo aliyeteuliwa ni Dr. Doto Mashaka Biteko kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu na kusainiwa na mkurugenzi wake Zuhura Yunus. Imeeleza kuwa Biteko licha kuteuliwa kushika wadhifa huo, lakini pia ameteuliwa kuwa waziri wa nishati kutoka Wizara ya Madini aliyokuwa akiongoza hapo awali. Naibu waziri mkuu ni nani? Hili ndilo swali linalogonga kwenye vichwa vya wengi kwa sasa. Taarifa ya Ikulu imeeleza kuwa Doto Biteko ambaye ni naibu waziri mkuu mteule akiwa kwenye nafasi hiyo atashughulikia uratibu wa shughuli za serikali, lakini shughuli hizo ni zipi? Hili ni swali jingine la pili ambalo linaibuka kwa kuwa majukumu ya msingi ya waziri mkuu ni mtendaji mkuu wa shughuli za serikali bungeni na nje ya bunge. Kwa mantiki hiyo ndio kusema kwamba naibu waziri mkuu atakuwa akifanya shughuli zile zile zinazofanywa na waziri mkuu kama ambavyo nafasi yake inajieleza kuwa yeye ni naibu. Hii si mara ya kwanza kwa Tanzania kuwa na naibu waziri mkuu. Wakati wa serikali ya awamu ya pili iliyokuwa inaongozwa na Alhaji Hassan Mwinyi aliwahi kumteua Augustine Lyatonga Mrema kuwa naibu waziri mkuu ambaye alihudumu kwenye nafasi hiyo kati ya mwaka 1993 hadi mwaka 1994. Wakati rais mstaafu Mwinyi anamteua Mrema kushika wadhifa huo, bado alikuwa anahudumu kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Hatua hiyo inatajwa ilimpasisha kisiasa na kumtengenezea umaarufu Mrema, hali iliyopelekea wengi kudai kuwa amekuja kuzima jina la aliyekuwa waziri mkuu wakati huo Mheshimiwa John Samuel Malecela. Inatajwa kuwa Mrema alikuwa mwiba kweli kwa wahujumu uchumi, wafisadi, wazembe na hata wezi, wavivu na kadhalika. Kila mtu alitaja jina la Mrema wakati huo badala ya Malecela. Kwa nini? Ni kwa sababu shughuli zilizopaswa kufanywa na Malecela zilikuwa zinapigwa haswa na Mrema, na hivyo wengi kudai kuwa huenda Mwinyi aliamua kumteua Mrema ili kuficha madhaifu ya waziri mkuu Malecela. Baada ya miaka mingi kupita, hatimaye serikali ya awamu ya sita iliyo chini ya Rais Samia Suluhu Hassan inarejesha tena nafasi hiyo serikalini. Swali lililopo, Biteko atakuwa akifanya vipi ili asififishe jitihada na kazi za bosi wake ofisini, yaani waziri mkuu? Wapo walianzisha minong'ono kuwa huenda Rais Samia hafurahishwi na utendaji wa Waziri Mkuu Majaliwa, na hivyo badala ya kumfurusha moja kwa moja ameona amlete Biteko kiaina. Wapo wanaosema kuwa hiki kinachotokea ni mwendelezo wa kawaida wa kuongeza ufanisi wa utumishi serikalini, lakini nalo lina maswali lukuki. Kila mtu anafahamu namna ambavyo Rais Samia ameingia ofisini mwaka 2021 baada ya kifo cha mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli. Ni shauku ya kila kiongozi anapoingia madarakani kuwa na timu yake ya kufanya nayo kazi. Huenda Rais Samia ambaye maeneo mengi ameonekana kufumua na kupanga safu yake, ana shauku ya kumweka waziri mkuu mpya, lakini inawezekana joto na mtikisiko wa kisiasa ndani na nje ya CCM unamfanya kuwa mpole wakati huu nchi ikijiandaa kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu wa 2025. Maswali yanaendelea kuwepo. Uteuzi huu unatoa picha gani kwa Rais Samia Hassan na serikali yake? Vipi kuhusu fikra binafsi za Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na wale wanaoamini kuhusu yeye na mengineyo mengi? Kubwa unalopaswa kulifahamu ni kwamba nafasi ya naibu waziri mkuu si ya kikatiba na inatajwa kuwa Mrema alipomaliza kuitumikia aliwahi kuulizia mafao yake, lakini alijibiwa hivyo. Doto Mashaka Biteko Alizaliwa mwaka 1974 na amekuwa mbunge wa jimbo la Bukombe katika mkoa wa Geita, kaskazini magharibi mwa Tanzania kuanzia mwaka 2015. Alisomea shule ya msingi ya Nyaruyeye na kisha akajiunga na shule ya sekondari ya Sengerema na baadaye chuo cha kiufundi cha Butimba. Alisomea stashahada yake katika chuo cha mafunzo ya ualimu cha Morogoro na baadaye akajiunga na chuo kikuu cha St. Augustine ambapo alisomea shahada ya ualimu. Alihitimu shahada ya pili ya uzamili kutoka chuo kikuu hicho cha St. Augustine mwaka 2013. Aidha, alipata cheti cha usimamizi management katika chuo kikuu cha Renmin cha China. Alianza siasa mapema chuoni mwaka 2007. Alikuwa mwanachama wa kamati tendaji ya Chama cha Mapinduzi katika chuo cha Sauti. Alichaguliwa mbunge mwaka 2015 na akawa mwenyekiti wa kamati ya kawi na madini, wadhifa ambao aliushikilia hadi mwaka 2018. Itakumbukwa kuwa tarehe 6 Januari 2018 hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli alimteua Mheshimiwa Doto Biteko kuwa naibu waziri wa madini, na mnamo tarehe 9 Januari 2019 aliteuliwa kuwa waziri wa madini akichukua nafasi ya Angellah Kairuki alikuwa waziri wa madini kipindi hicho. Kila laheri Doto Biteko, naibu waziri mkuu. Mimi ni Debora Senyagwa na hii ni Splash TV.